Ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu Sheikh Nurdeen Kishk atuzungumzie unwani yake. Yeye atamwangazia Rasul sallallahu alaihi wasallam, mazazi yake na athar ambayo kwamba yanafaa yawe nayo juu yetu sisi, vipi tutastafidi na mazazi haya ya khair albashar, ya afdalul bashar, ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Nurdeen Kishk, tafadhal majuran mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asimame, na asiyempenda aketi. Takbir, takbir, takbir. Masha Allah. Allah atujalie sote tuwe wenye kumpenda na kumfuata Mtume Muhammad. Karibuni mkae. Ndugu zangu Waislamu wa Mombasa, hakika kongamano la mwaka huu ni kongamano lenye uzito wa hali ya juu. Ni kongamano lenye uzito wa kipekee. Walimala, kwa nini kongamano hili la tatu lisiwe hivyo, lisiwe na uzito wake wa kipekee, tena uzito wa hali ya juu? Anwani ya kongamano anazungumziwa Sayyidul Khalqi wa Habibul Haqq, Bwana wa viumbe wote na mpenzi wa haki, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul Muhdah والنعمة المزداة والسراج المنير. Huyo ndiye siku mbili nzima katika conference hii ya Mombasa atakayezungumziwa biidhnillahi jalla fi ula. Mada yangu ambayo mimi nimepangiwa ni kumzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyozaliwa, na nitajaribu kuizungumza kwa ikhtisar, ijapo nimekusanya mada hii ya leo kutokana na vitabu sita katika vitabu vya ulamaul umma. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri Ar-Rahiq Al-Makhtum.
Kitabu cha pili ni Sira ya Ibn Hisham, na nitawaletea akhbari kutoka katika kitabu gani na ukurasa nambari gani biidhnillah. Lakini kitabu cha tatu ni Dalailu an-Nubuwa, kitabu cha al-Imam al-Baihaqi. Kitabu cha nne ni kitabu cha Abu Bakar al-Jazairi, Hadha al-Habibu ya Muhibbu. Ama kitabu cha tano Sahihu Sira cha mwanawachuoni Ibrahim al-Ali, na kitabu cha sita Sahihu Sira kilichosahihishwa na kupitiwa na Bukhari wa zama hizi, mwanawachuoni Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani rahimahullah wa rahimallahu jamia ulamaina al-ajilla. Ndugu zangu, mfano wangu mimi na Mtume Muhammad ambaye leo tunamzungumzia, inna mathali wa mathala nabiyina Muhammad, maana nimepewa kazi kubwa kweli kweli. Ni bora ungeniambia nimzungumze shekhe fulani, at least kwangu ingelikuwa ni jambo dogo, lakini naambiwa nimzungumzie imamu wa manabii na mitume, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano wangu mimi na mfano wa Mtume Muhammad, mathali wa mathalu nabiyina Muhammad kamathali ba'udah waqa'at fi ghusnin min aghsani shajara, ni sawa na mbu aliyetua katika tawi la mti. Mbu akitua katika tawi la mti, billah alaikum, niambieni, mti unaweza kuhisi kama kuna mzigo umetua juu yake? Akhbari leo iko hivyo, mimi ni mbu na Mtume Muhammad ni zaidi ya mti, hata ukimzungumzia vipi hauwezi kumwelezea ipasavyo. Na cha kushangaza, mbu yule alipotaka kupaa kuondoka, eti anaisemesha mti, anaiambia ayatuha shajara tamassaki fa innani munsarifa, ewe mti jishike vizuri sasa, jizuie vizuri sasa, mimi mbu nataka kupaa. Fadhahikat shajara, mti ukacheka. Faqalat, mti ukasema, ajaban laki ayatuha albauda, washangaza sana wewe mbu, wallahi ma hasastu hina waqa'ti alayya fakaifa uhissu wa anti rahilatun anni. Mti ukacheka ukasema, we mbu una vituko, ulipotua juu yangu sikuhisi, hivi unavyoondoka nitahisi nini? Mnanielewa eh? Nataka mujitahidi kutega masikio kunisikiliza, kwa sababu mimi ni Mswahili kutoka Tanzania na Kiswahili chetu kidogo kinahitaji utege masikio uweze kunielewa eh? Ndugu zangu, miladu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa au mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna alhaditha an miladi nabii sallallahu alayhi wasallam hadithun tawilun wa bahrun amiqun la sahila lah. Kuzungumzia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa ilmu, kwa mujibu wa dalili, kwa mujibu wa vitabu, ni jambo kubwa sana na ni bahari pana yenye kina kirefu isiyokuwa na mwisho wala kikomo.
Lakin bil ikhtisar aqulu bismillahir rahmanir rahim wa abda. Kwa ikhtisari ya hali ya juu napenda kusema bismillahir rahmanir rahim, na naanza kwanza kabisa ninachotaka mufahamu ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika aina nne ya viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Allah ameumba viumbe katika aina nne, wana wa Adam. Kuna yule aliyemuumba bila ya baba na mama. Ni nani? Nataka mimi na nyinyi twende pamoja, eh? Ni nani? Adam alayhi salam. Na kuna yule aliyeumbwa kutokana na baba bila ya mama, yani ametoka kwa mtu ambaye ni mwanaume lakini hakutoka kwa mwanamke. Ni nani? Hawa. Na kuna yule ambaye amezaliwa na mwanamke ili hali hana baba, hakuna mwanaume aliyemzaa, ni Isa alayhi salam. Na Muhammad ibn Abdullah bi abi huwa wa ummi, yeye ni katika mamilioni wa wana wa Adam waliotokana na baba na mama. Tuko pamoja Waislamu? Amezaliwa kama tulivyozaliwa mimi na wewe, lakini kwa uhakika kabisa si kama mimi na wewe ilivyo. Ana baba na ana mama. Ili niweze kuzungumzia kuzaliwa kwake, hebu tuanze na baba yake mzazi. Baba yake mzazi anaitwa Abdullah. Alipitia katika mitihani, alipitia katika misukosuko. Baba yake ameokoka, amepona mara 10 alipotaka kuchinjwa. Abdullah ibn Abdul Muttalib. Imekuja katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya kwanza ukurasa 168, anna jadda an-nabii sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib raa ru'ya akthara min 4 marrat. Babu yake na bwana mtume Abdul Muttalib aliota zaidi ya mara 4, akiambiwa wa huwa yu'mar bihafri bi'ri Zamzam. Anaoteshwa mara 4, anaambiwa kisima cha Zamzam kimefukiwa na udongo, kinakaribia kufa, nenda ukakichimbe tena upya. Mara 4. Mara ya 4 akauliza, wama Zamzam, Zamzam ni nini? Mbona mnaniletea hii ndoto kila wakati? Akaambiwa la tanzif abadan wala tudham, au kama jaa. Zamzam ni kisima cha maji ambacho asli yake kimetokana na athar ya Nabiyullahi Ismail ibn Ibrahim alayhim assalam. Ni maji ambayo hayapungui wala hayaishi, yako vile vile kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweza kuyaleta. Akasema tayyib, kwa nini niende nikafufue upya? Akaambiwa tasqi alhajij al'azam, kisima cha Zamzam kiwe sababu cha wewe kuwanywesha maji mahujaji mbalimbali wanaokuja kufanya ibada katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitullahi alharam. Abdul Muttalib mara ya nne akasema hii ni serious, wacha niende nikaitafute Kisima cha Zamzam kilikuwa wapi? Zama za Ismail alayhi salam. Wakati huo alikuwa na mtoto mmoja tu anaitwa Al-Harith. Anaitwa Al-Harith. Kamchukua mtoto wake Al-Harith akafika naye katika maeneo ya maji ya Zamzam, akaweza kufukua upya kisima cha Zamzam. Maji yalipoanza kujitokeza, Makuraish wakapanic, Makuraish wakaja juu, Makuraish wakaja kwa Abdul Muttalib. Ta'arradat lahu Quraish wa qalat lahu inna lana ma'aka fi hadhihi haqqan wa shirka. Wakamwambia sisi tuna share yetu katika maji ya Zamzam. Maji haya si ya kwako peke yako. Innaha bi'ru abina Ismail. Wanamwambia Abdul Muttalib, kisima hichi cha Zamzam ni cha baba yetu Ismail. Wewe umeweza kukirejesha na kukifufua upya, lakini tuna haki sote katika maji ya Zamzam. Wakaanza kumsumbua, akaweka nidhir Abdul Muttalib ambaye ni babu yake na Mtume Muhammad, akasema Allah, nipe watoto 10 wa kiume watakaonisaidia kuhami na kulinda kisima hichi cha Zamzam, na ukinipa watoto 10 wa kiume basi naweka nidhir mbele yako ya Allah, mmoja wao nitakwenda kumchinja mbele ya Al-Kaaba kwa ajili yako wewe ya Allah. Naanza mbali kidogo jamani, muweze kunielewa sawa. Abdul Muttalib, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia watoto 10. Moja ya masiku, jamaahum dhata yawm thumma akhbarahum binidhri, aliwakusanya watoto wake siku moja na akawaelezea juu ya nidhir aliyoiweka. Miongoni mwa watoto wake kuna Abdullah ambaye ni baba wa nani? Baba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipowaambia walisema nini? Mambo gani haya? Umekosa nidhiri nyingine? Nidhiri ya kumchinja mtoto wako, mambuzi na mang'ombe wamejaa duniani. Hakusema hivyo. Faata'uhu wa qalu kaifa tasna, walisema sam'an wa ta'a, tumekubali ewe baba, tekeleza ahadi yako na nidhiri yako, lakini utafanyaje? Utatuchagua vipi sisi? Na leo Sheikh Jamaluddin, sijui kama ananisikia, ana kazi katika watu 100 waliowahi kufika katika holi hii, atawachagua vipi ili mmoja wao aende umra kuzuru Baitullahi al-Haram? Akawaambia msio na wasiwasi. Faamarahum an ya'khudha kullun minhum qidhan thumma yaktuba fihi ismah thumma ya'tuh. Aliwaagiza, aliwaambia kila mmoja wenu aende akatafute kipande cha mbao au cha karatasi aandike jina lake. Zitakuwa vipande vingapi? Vingapi? 10, eh? Kisha nileteeni. Akaanza kupiga kura. Angalieni mtihani wa Allah. Kullama aqra kharaja alqidhu ala Abdillah, kila kura ikipigwa jina la kwanza linalojitokeza ni jina la Abdullah. Wa kana ahabba al-abnai li Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib alikuwa akimpenda mno Abdullah, na kuna riwaya katika sira yasema Abdullah ndio alikuwa mtoto wake wa mwisho katika watoto wake wa kiume, alikuwa ndo mdogo kuliko wote. Akafanya mara ya kwanza ikamwangukia Abdullah, akasema khalas, naenda kutekeleza nidhiri yangu.
Akamchukua mpaka mbele ya Al-Kaaba, anataka kumchinja. Makuraish wakaja haraka wakamwambia usimchinje, twende kwa kahin katika makuhani wetu atuelekeze, atupe option nyingine, hal nyingine. Wakaenda katika yule kahin waliomwendea, akawaambia kila jina lake linapotoka juu chinja ngamia mmoja kwa fidia kwa ajili yake. Wakaanza ndugu zangu, jina mara ya kwanza ngamia mmoja, mara ya pili ngamia wa pili, mara ya tatu ngamia wa tatu, mara ya nne ngamia wa nne, mpaka mara ya 10. Fanuhir wa dhubih min ajlihi 10 ibil, kwa ajili yake Abdullah Abu Rasulillah, baba wa Mtume Muhammad, waliweza kuchinja, baba yake aliweza kuchinja ngamia 100. Ndipo Abdullah akaweza kupona. Ukirudi nyuma, babu yake Mtume anaitwa nani? Acha huyu katika manabii, Ismail, sio? Au hamna habari kwamba Ismail ni katika babu zake Mtume? Ismail pia alitaka kuchinjwa, sio? Allah akaleta fidia kondoo kutoka wapi? Janna, akamfidia. Babu yake anapona kutokana na kuchinjwa, na baba yake na yeye anapona kutokana na kuchinjwa. Walidhalika thabata an Rasulillah annahu qala ana ibnu dhabihaini, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema mimi ndo mtoto wa vichinjwa viwili au watu wawili waliopona kuchinjwa, yani Ismail babu yake na baba yake Abdullah. Ndugu zangu, nimeelezea kwa ikhtisar kwa sababu risali moja haitoshi kuzungumzia haya masala katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katazame katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya kwanza ukurasa 163 mpaka ukurasa 176. Katazame katika Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa 51 hadi 52. Anapona baba yake na Mtume Muhammad. Kwa nini Ismail Allah alimuokoa? Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa nini Ismail ameokolewa? Kwa sababu makadiri ya Allah yalikwisha pita ya kuwa Ismail ataishi na ataoa, na miongoni mwa vizazi vyake atatokea Mtume Muhammad. Waislamu wa Mombasa, naona nyinyi mabakhili wala bid'a. Maana siku hizi dini hii mashekhe wengi siku hizi unaweza kuambiwa hili pia ni bid'a. Kumsalia Mtume Muhammad ni sunna, ni fardhi, eh? Au pia hilo pia ina ikhtilafu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Allah amejianza mwenyewe, hakika ya Allah, kisha malaika wake wanamsalia nani? Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Wangapi? Sote.
Angalia Allah anasemaje, sallu alayhi wasallimu taslima. Na yeye anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili kuliko wote ni yule ambaye natajwa mbele yake kisha haniswalii. Ndio maana baadhi ya watu wakitutuhumu sisi kama ahlu sunna wal jamaa kwamba hatumpendi mtume, ni kwa hali kama hii, kwamba anaweza katajwa mbele yako. Si wa Tanzania tunasema na ukauchuna. Kuchuna unajua nini maana yake? Ukanyamaza tu kama katajwa mtu insana adi yani. Kwa hivyo sisi kupitia katika ahadithi zilizo sahiha chungu nzima kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajib, na atakapotajwa ni wajibu wetu kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Ismail anapona na baba yake Abdullah anapona. Baada ya Abdul Muttalib kutoa fidia ngamia 100, furaha yake akasema bora nimuozeshe huyu mtoto. Nani huyu mtoto? Abdullah, baba yake na nani? Na Rasulullah. Akamshika mkono akamwambia twende, leo naenda kukuposea. Wametoka wawili tu, Abdul Muttalib na mtoto wake Abdullah. Wameenda katika nyumba ahsan bait, ahsanu baitin fil alam, nyumba bora, nyumba tukufu, nyumba yenye sharaf, nyumba yenye heshima duniani. Kama twende, kuna nyumba na kwenda kukuposea, kuna binti anakufaa wewe. Habari hizi anazitaja Ibn Hisham katika sira yake juzu ya kwanza ukurasa 179. Anasema walipokwenda pamoja, wakati wako njiani, msichana mmoja anaitwa Ruqayya, mdogo wake na Waraqa ibn Naufal. Waraqa ibn Naufal tunamjua eh? Alikuwa mtu wa kutabiri, sio? Alikuwa ni kahin min al-kuhan. Na yeye binti amejifunza vitu fulani kupitia kaka yake. Kwa hivyo anaweza kumtazama mtu wakati mwingine akaona nuru fulani katika sura yake. Akamwita Abdullah. Abdullah anaenda wapi? Kwenye posa na baba yake. Akamwita Abdullah, akamwambia Abdullah, nisubiri kidogo. Abdullah na baba yake akasema, unasema nini wewe binti? Akasema, Abdullah, wewe si ndio wamechinjwa ngamia 100 kwa ajili yako? Akasema naam. Anasema nataka nikupe ngamia 100 bure, lakini uzini na mimi. Historia ya mtume inaanza kwa utukufu wa baba yake na mama yake. Akampuuza, akamwambia siwezi. Akaenda naye baba yake katika nyumba ya Wahab ibn Abdi Manaf. Kuna msichana gani mule ndani? Amina, msichana mzuri mwenye heshima, mwenye sifa zote. Kaingia pale Abdul Muttalib akamsalimia, akamwambia nataka binti yako nimpe mwanangu Abdullah. Na kwa sababu ukoo wa mtume una heshima na kila mtu anawatamani, na Abdullah ana heshima, Wahab ibn Abdi Manaf akakubali. Ndoa za mazile, ndugu zangu, waposa leo, pengine asubuhi, jioni unamchukua mke wako. Sio ndoa za zama hizi, bwana harusi mpaka anapewa mke wake roho inakaribia kumtoka wiki nzima. Unaambiwa kuna siku ya hinna ya wanawake, kuna siku ya hinna ya wanaume, kuna rubut ya wanawake, si kuna rubut pia si ya wanaume, si kuna hiki kuna kile.
Ndoa imefungwa na baada siku tatu mpaka tumalize process za hall, mpaka ile sunna ya kukaa wiki moja ile, sio? Si mnaijua? Inaitwaje? Nini? Mbona sisikii? Siku 7 mtu akioa sana inaweza ikapita na mtu bado hajapata mke wake. Kwa hivyo Abdullah ameozeshwa haraka Amina bintu Wahab. Cha ajabu ndugu zangu, Ibn Hisham anataja katika sira yake juzu ya kwanza kurasa 178, anasema alipomkatalia yule mwanamke mambo yake ya kipuuzi, Abdullah ameoa baada lailati dukhul, Abdullah baada ya kukutana na mke wake ule usiku wa ad-dukhul, asubuhi yake nakutana na yule mwanamke. Yule mwanamke mfedhuli.
Ngamia watano na mbuzi wachache na mjakazi moja, mtumwa mmoja, jina lake anaitwa Baraka, kunia yake anaitwa Ummu Ayman. Namjua Ummu Ayman eh? Ummu Ayman allati hadanat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni mwanamke aliyemlea mtume wetu Muhammad. Ngamia watano, mbuzi wachache na nini, na mwanamke mjakazi mmoja. Mazingatio ambayo tunapata katika suala zima la kuzaliwa kwa mtume, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam wulid min nikahin shar'i la min sifahin jahili, amezaliwa mtume kutokana na nikah, si mtoto wa haramu, si mtoto wa nje ya ndoa. Baba yake amemuoa mama yake kwa sheria na taratibu zile ambazo zilikuwa zinafahamika katika zama zao. Na ni kwamba Allah akishapanga jambo ameshapanga. Alimwokoa Ismail kutokana na kuchinjwa ili aweze kupata katika vizazi vyake Abdullah. Akamwokoa Abdullah ili asichinjwe, ili kupitia kwa Abdullah apatikane mtoto mmoja tu, Muhammad ibn Abdullah. Na alipooa tu na ujauzito wa mtume ukapatikana, Abdullah hakuwa na muda mrefu akaondoka duniani kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mimba ya mtume ikakuwa hivyo hivyo siku sasa aliyozaliwa. Hapa nataka mtege sana masikio. Katika Rahiqul Makhtum ukurasa 54 anasema wulida sallallahu bi Makkah, amezaliwa Makkah katika nyumba za Bani Hashim asubuhi na mapema ya siku ya Jumatatu. Mko pamoja na mimi eh? Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum anasema amezaliwa Rabiul Awwal tarehe 9. Lakini katika sira ya Ibn Hisham anasema amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6. Na mwanawachuoni Ibrahim Al-Ali katika Sahihu Sira ukurasa wa 48 anasema Amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Na maajabu ya mtume huyu, amefariki siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, siku ile ile ya Jumatatu asubuhi mapema majira ya saa 4 au saa 5 asubuhi. Kama alivyozaliwa ndivyo alivyofariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sira ya al-Imam Abi Muhammad Abdul Malik ibn Hisham juzu ya kwanza ukurasa wa 183 anasema kauli iliyo mashuhuri amezaliwa tarehe 12. Kwa hivyo aliyesema tarehe 9 tu nani? Nani? Hamko pamoja na nyinyi inaonekana. Safiyu Arrahman, eh? Hebu simama Sheikh. Namuomba Allah, semeni amin, akukutanishe na Mtume Muhammad katika pepo ya Firdaus. Unaona wivu eh? Ndio msikilize kwa makini. Ukihamahama ndio hivyo inakula kwako. Kwa ndugu zangu, kauli iliyo sahihi na yenye nguvu na ndiyo mashuhuri, amezaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi wa Rabiu al-Awwal. Siku aliyozaliwa mama yake anasema, nilipomzaa nimeona nuru imenitoka, nuru ambayo imemulika na kuangaza qusur ash-Sham zote. Na habari hizi kaangalie katika Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 54, katazame katika Musnad ya Imamu Ahmad juzuu ya kwanza ukurasa 127, katazame katika kitabu cha Abu Bakar Al-Jazairi ukurasa wa 4. Nasema hivyo kwa sababu najua wako ambao wanaweza kupinga wakasema haya mambo ya kusema alipozaliwa nuru imemtoka ikaenda kuangaza magorofa yote na nyumba zote za Sham, haya ni mambo ya watu fulani. Kuna watu Allah akawapa ufasaha kusema watu vipaji vyao kutukana watu, si mnajua eh? Na hao huenda Allah siku ya Kiyama akawafanya daraja wale wanaowasema wakapita juu yao kisha kwenda katika janna salama salmini. Ukiwa na tabia kusema sema watu, huenda Allah anataka kujalie wewe kuwa daraja, watu wanapita juu yako kuelekea janna. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake alipomzaa ametokwa na nuru, na wala si ajabu kutokwa na nuru. An-Nubuwa ya Imamu al-Baihaqi juzu ya kwanza ukurasa wa 82 anasema al-Imamu al-Baihaqi, ra'at ummuhu hina wada'athu nuran adaa'at lahu qusur ash-Sham. Mama yake alipomzaa ameona nuru ambayo imemulika kasri zote za Sham. Na hii nini maana yake? Hii maana yake mtume wetu ni nuru. Kuna mtu anapinga kama mtume si nuru, eh? Mimi nitakupeni aya ndani ya Qur'ani inayosema Muhammad ibn Abdullah ni nuru, na mwenye wivu ajinyonge. Allah anasema qad ja'akum min Allahi nur, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun Amezungumzia vitu vingapi hapo? Akasema hakika imekujieni kutoka kwa Allah nuru na imekujieni kutoka kwa Allah kitabu kilichokuwa wazi wazi kabisa. Nuru ya hapa nakusudiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sira ya Ibn Hisham tena juzuu ya kwanza kurasa 166, tafsiri al-Imam at-Tabari Sheikh al-Mufassirin juzuu ya kwanza ukurasa 566, na katika al-Mustadrak ya al-Imam al-Hakim juzuu ya pili ukurasa 600, katazame katika as-Silsila as-Sahiha ya al-Imam al-Albani ukurasa 1545 kutokana na Khalid ibn Ma'dan kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Siku moja masahaba walimwambia Mtume, akhbirna an nafsik, tuelezee Mtume kutokana na wewe, tuelezee wewe ni nani, tuna hamu ya kutaka kukujua. Akasema ana da'watu Ibrahim, mimi ni dua ya Nabii Ibrahim. Nani anayejua dua ya Nabii Ibrahim anayekusudia Mtume hapa? Nani? Naam. Dua gani? Shekhe wangu kule. Ibrahim anasema ya Rab, mimi naondoka na kuomba ya Rab, waletee mtume kutoka katika nafsi zao, familia yangu na dhuria yake Ibrahim. Allah amepokea dua ya Nabii Ibrahim kutoka katika kizazi cha Nabii Ibrahim, kizazi cha Nabii Ismail, amemleta nabii wa mwisho, amemleta mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wa ana bushra Isa, na mimi ni bishara ya Isa. Bishara ya Isa ni nini? Wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anasema nakupeni bishara njema. Isa anatoa bishara njema juu ya mtume atakayekuja baada yangu, anaitwa nani? Ahmad. Kisha akasema waraat ummi hina hamalat bi kaannahu kharaja minha nurun adaat lahu qusur Basra min ash-Sham. Anasema na mama yangu alipobeba ujauzito wangu aliona ikimtoka nuru imeenda kuangaza Sham nzima. Ni bishara kwamba huyu ndo atakayekuja na nuru ya kuongoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu sallam, yalitokea mambo yaliyotokea, yalitokea mambo yaliyotokea. Yako mambo yametokea na ulamaul umma, haya mambo wameyasema. Mtume amezaliwa tarehe 22 Aprili. Nani kazaliwa Aprili 22? Amezaliwa tarehe 22 Aprili 571 miladia. Ile siku alipozaliwa kuna baadhi za ishara na muujizat zimejitokeza na zimethibitishwa na kutajwa na ulamau ahli sunnati wal jamaa. Jambo la kwanza, kasri ya Kisra ilipata salamu.
14 shurfa min iwani Kisra saqatat. Shurfa 14 zilianguka katika ikulu ya Kisra siku anazaliwa Mtume. Wenyewe wakajua ni kimbunga, upepo umekuja. Moto uliokuwa unaabudiwa na Wamajusi. Haya anayataja Al-Imam Al-Baihaqi katika Dalail An-Nubuwa juzuu ya kwanza ukurasa 126 mpaka 127, na pia ameitaja Al-Imam At-Tabari katika tarikhi yake juzuu ya pili ukurasa 166 hadi 167. Katazame katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Imam Ibn Kathir juzuu ya pili ukurasa 268 hadi 269. Ar-Rahiq al-Makhtum peke yake ina vitu japo vimetajwa na maulama mbalimbali, lakini ni akhbari zilizokuwa munkara. Lazima tu balance mambo mimbabi amanati ilmi. Mnanielewa eh? Najua wasomi huko mnaelewa nikisema hivyo. Lazima katika amanatul ilmi useme huyu na huyu na huyu wameikubali na huyu ameikataa. Kwa hiyo Al-Mubarakfuri Safiyur Rahman katika Rahiqul Makhtum hivi vitu nasema vinatajwa havina ushahidi, lakini waliotaja ni al-Imam al-Baihaqi na al-Imam al-Tabari na al-Imam Ibn Kathir. Kama Hisham alipozaliwa mama yake amefurahi, akasema mpelekeni haraka kwa nani? Kwa babu yake, kwa sababu hana baba. Mnajua kwa nini mtume amezaliwa yatima? Tena uyatima wake yeye ni wajabu sana. Kuna mayatima leo bado angali wanakumbuka sura za baba zao. Kweli si kweli? Atakwambia babangu amefariki nikiwa na miaka 7 na akili zangu namkumbuka. Lakini mtume hata kumkumbuka hamkumbuki baba, hata kumuona hajawahi kumuona. Katika kitabu cha Silsila Dhahabia juzu ya 3, Abu Ammar mwanawachuoni huyu anasema kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam tashrifan likulli yatimin fil alam, ni sharaf na heshima kwa mayatima wote duniani, wasijisikie unyonge kwamba mimi ni yatima. Na uyatima si kilema, wala uyatima si mapungufu, wala uyatima si aibu. Na ndio maana Allah ameanza kupanga mtume wake azaliwe akiwa yatima. Ibn Hisham anasema alipompeleka kwa babu yake, babu yake akafurahi sana, akasema namuita Muhammad. Nini maana ya Muhammad? Ibn Hisham anasema Muhammad ni sifa, huwa alladhi yuhmadu wa hamidun wa mahmudun. Ulama wanaikhtilafiana, je, yeye ndo wa kwanza kuitwa jina la Muhammad au la? Wako waliosema yeye ni wa kwanza kuitwa kwa jina la Muhammad, na wako waliosema hapana, kabla yake kulikuwa na watu wawili wanaitwa Muhammad, yeye ni mtu wa tatu. Ikhtilafu ya ulama. Jina ambalo ni maarufu duniani kote, jina zuri kulitamka, Muhammad, mwenye kuhimidiwa, Muhammad mwenye kusifika, Muhammad mwenye sifa zilizo nzuri, Muhammad mwenye kila kitu, sharaf za hali ya juu. Jina lake limekuja kwenye Qur'ani nzima. Nani anajua Qur'ani nzima ametajwa kwa jina lake mara ngapi? Ametajwa kwenye jina la Muhammad mara 4 na jina la Ahmad mara 1.
Katika suratu Muhammad, sura nzima imepewa jina lake. Allah anasema walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, na wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri na wakaamini yale yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, nayo ni ya haki kabisa kutoka kwa Mola wao mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara ya pili imetajwa katika sura ya pili, Suratu Muhammad, sura iliyofuatana na Suratu Muhammad, Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Aya ya mwisho Allah anasema Muhammadur Rasul, alif tena. Sawa si sawa ndugu zangu? Hii ni mara ya tatu. Ama mara ya nne Allah amemtaja katika suratu Ali Imran pale aliposema wama Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi rusul, wala hakuwa Muhammad isipokuwa mtume, tayari wamekwisha tangulia kabla yake mitume mbalimbali. Katika suratu As-Saf ametajwa kwa jina la wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na nakupeni habari njema ya kuwa juu ya ujio wa mtume ambaye jina lake anaitwa Ahmad. Yake Abdullah. In dalla ala shay'in inma yadullu ala khalas al-ubudiyyati lillah. Mja wa Allah. Mtume Muhammad anasema katika majina ambayo Allah anayapenda, Abdullah, Abdurrahman na Al-Harith. Mama yake anaitwa Amina. Amina, al-amnu wal-aman. Amina aliyepata amani, aliyesalimika. Mkunga wake, mnajua mkunga? Eh? Mkunga wake mnamjua? Anaitwa Shifa. Shifa maana yake nini? Ponyo, eh? Sio? Mwanamke wa kwanza kumnyonyesha, mnamjua? Kuna khilaf baina ya maulama nani wa kwanza kumnyonyesha, lakini Safiyur Rahman katika Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 55 anasema wa kwanza kumnyonyesha ni mama yake mzazi kwa muda wa wiki moja. Kisha wa pili kumnyonyesha ni Thuwaibatul Aslamia ambaye alikuwa ni mjakazi, na maziwa ya mjakazi kuingia katika kinywa cha mtume mpaka katika tumbo la mtume zilikuwa ni salamu ya kwamba mtoto huyu ndio atakayekuja kuwaokoa watumwa na kuondoa utumwa katika ulimwengu huu. Halimatu Saadia baadaye ndiye aliyemchukua akamnyonyesha kwa muda mrefu. Muda wangu hauniruhusu sana ndugu zangu, lakini niseme maneno haya yafuatayo. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Ukomo wa ilmu waonyesha ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni kiumbe, lakinahu laysa kakulli albashar. Na Allah anathibitisha kwamba yeye ni kiumbe katika suratu Al-Kahf, anasema qul innama ana basharun mithlukum, waambie hakika yangu mimi ni kiumbe kama nyinyi. Yuha ilai, lakin Pata wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hakuna kama Mtume Muhammad. Hatuwezi kumzungumzia Mtume Muhammad tukammaliza. Wajibu wetu tumsome ili tuweze kumjua. Waarabu wanasema man jahila shay'an ada, atakayekosa kukijua kitu rahisi kukipiga vita na kukifanyia uadui. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini, na asiyemjua Mtume Muhammad si rahisi kufanyaje? Kumthamini. Tumsome Mtume Muhammad, tumjue Mtume Muhammad, tumpende Mtume Muhammad, tumfate Mtume Muhammad, tumuenzi Mtume Muhammad, na tujipambe na sunna za Mtume Muhammad na akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayempenda Mtume Muhammad asimame nimwone. Takbir, takbir. Kumpenda Mtume Muhammad ni ibada, kumpenda Mtume Muhammad ni iman, na kumpenda Mtume Muhammad ni lazima. Asiyempenda Mtume Muhammad imekula kwake, na mwenye wivu ajinyonge. Mtume Muhammad atabakia kuwa Mtume Muhammad khairu khalqillah, na tumswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khaira.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.